Golf Tanzania na Jemedari TV popote ulipo, ni tarehe 14 mwezi Oktoba 2023. Tupo katika klabu ya gofu ya TPC Moshi mkoani Kilimanjaro, jijini Moshi hapo. Kwa namna moja ama nyingine, shindano la TPC Open 2023 linafanyika hapa kwa siku hii ya leo, ambako wachezaji wa ridhaa wapo viwanjani wakiendelea kuminyana ama kutoshana nguvu kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Hamadi Kombo, ungana nasi nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusiungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kukujuza yote ambayo yanajiri kutokea hapa TPC Golf Club. Na TPC Open kwa upande wako limekuwaje? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Ali Mcharo Isanzu, ni mchezaji kutoka TPC Golf Club. Namshukuru Mungu, mashindano ya TPC Open mwaka wa 2023 ni yameenda vizuri kwa upande wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi naongoza kwa kufungana na mwenzangu, ina maana tumefanana kwa mikwaju 73 kwa 73. Ni mwanzo mzuri. Tegemea kesho siku ya fainali ya kurekebisha yale makosa machache nilikuwa nimeyafanya, basi niweze kuibuka na ushindi.
Pengine wote mmefungana, wewe na mwenzako wote mnatokea hapa TPC. Pengine inaweza kuwa ni uwenyeji wa viwanja au kipi ambacho kipo nyuma pazia?
Kusema kweli, kwa mafanikio haya niliyopata mpaka hivi sasa ni mazoezi. Kusema kweli, huwa tunafanya mazoezi mengi sana, tunacheza mara kwa mara. Kwa hiyo hata kukutana na hali kidogo imebadilika, kama leo kidogo maji kwenye green yalikuwa ni adimu, green zilikuwa ngumu sana, lakini kutokana na uzoefu na kucheza mara kwa mara basi tuliweza kujishikilia pale pale.
Na matarajio ni yapi hivi baada ya shindano kumalizika siku ya kesho?
Kwa kweli matarajio nilionayo ni ushindi, ndio matarajio yangu makubwa, niibuke mshindi wa kwanza. Ni hivyo tu.
Tuanze na majina yako matatu Tanzania kufahamu, natokea klabu gani na tumekuona hapa TPC Moshi kwa ajili ya shindano gani na ushindano umekuwaje ama shindano limekuwaje kwa upande wako?
Kwa majina naitwa George Sembi, ni mchezaji wa klabu ya TPC Golf Club. Niko hapa kwa mashindano ya TPC Open. Kwa leo nimecheza score ya 73 ambayo ni one over. Kwa hiyo nategemea kesho nitacheza vizuri zaidi.
Ushindani umekuwaje huko viwanjani?
Ushindani ulikuwa mzuri. Leo nimecheza na mchezaji Siaka Daudi, ametoa challenge sana na viwanja kidogo vilikuwa vina challenge kidogo.
Matarajio yako ni yapi baada ya shindano hili kumalizika siku ya kesho?
Matarajio yangu ni ushindi. Kesho natarajia ushindi na pia ni mazoezi kwa sababu nasafiri kwenda Uganda, ni mazoezi pia natumia kwenye mashindano.
Wito wako ni upi kwa wale ambao wanasita kujiunga na mchezo huu wa gofu?
Wito wangu hususani wazazi walete watoto wao, watu wazima waje, walimu wapo katika klabu ya TPC. Mimi mwenyewe ni mmoja wa walimu katika klabu ya TPC.
Watanzania wangependa kufahamu majina yako na vile vile tupo katika shindano gani na mwitikio kwa upande wa shindano hili ukoje kwa mwaka huu?
Na majina yangu naitwa Jafari Ali, ni captain wa klabu ya gofu ya TPC na tupo katika mashindano ya TPC Open mwaka huu 2023. Tunawashukuru sana wadhamini wetu CRDB pamoja na TPC Setway Investments ambao kwa pamoja wameweza kufadhili shindano hili la TPC Open kwa mwaka huu. Na mwaka huu tumepata wachezaji wa kulipwa wapatao 14 waliotoka vilabu mbalimbali na kuja kushindana hapa, na wao wameshindana kwa mikwaju au kwa mashimo 36, ambako siku ya tarehe 12 na 13 wachezaji wa kulipwa, na leo hii wachezaji ambao sio wa kulipwa ndio tumeanza mashindano kwa siku hii ya leo. Tumepata wachezaji 65 kutoka vilabu mbalimbali, na maana tumepata wachezaji kutoka klabu ya Kilombero, Kilombero Sugar. Tunawashukuru sana kutoka Irovo, wamekuja hapa kuja kushiriki mashindano ya TPC Open. Tumepata wachezaji kutoka klabu ya Lugalo, klabu ya Jeshi la Wananchi Lugalo. Tumepata wachezaji kutoka Dar es Salaam Gymkhana, Arusha Gymkhana. Tumepata wachezaji kutoka Kili Golf, Moshi Club na hapa TPC ambako ndio klabu wenyeji.
Na shindano hili linahusisha wachezaji wa kulipwa, wachezaji ambao sio wa kulipwa, lakini pia wachezaji senior, wachezaji ambao walio na umri mkubwa na wana uwezo kucheza gofu, na pia tuna shindano la kina mama na mashindano ya vijana walio na umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo
Pengine nahodha, nikukatishe kidogo. Tumeona mashindano mengi mwaka huu katika vilabu vingi, kwa upande wa zawadi zilikuwa ni zenye kuvutia zaidi. Je, na hapa pia ni hivyo hivyo ama kuna zaidi ya zilivyofanyika katika vilabu vingine kwa mwaka huu?
nafikiri kwenye upande wa zawadi tumejipanga vizuri, na zawadi zinatoka ni zawadi zenye kuvutia. Mfano, kwa upande wa wachezaji wa kulipwa watakuwa na jumla ya fedha milioni 6 ambayo imetengwa kwa kuweza kushindaniwa, na mshindi wa kwanza anachukua milioni 1 na kiasi, hafu na wale washindi wengine watakuwa wanafuatia kutokana na jinsi ambavyo utaratibu walivyowekeana katika shindano la professional golfers. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao ni amateur, na kwa kuwa sheria sasa imeruhusu kuweza kulipa fedha ambayo haizidi dola 100,000, basi na sisi tumeamua kwamba katika mashindano haya mshindi ataweza kupata fedha taslimu ambayo itakuwa ni shilingi milioni 1, na mshindi wa pili kutakuwa kuna zawadi ya kwake ya cash pia, na wale washindi wengine sasa ndio watapewa zawadi ambazo tulizokuwa tumeshazoea mwanzoni. Kuna mafriji, kuna vitu vingine ambavyo mnafikiri mtaviona wakati wa utoaji wa zawadi. Kwa kweli tuwashukuru sana wadhamini wetu, wameweza kutufadhili kwa fedha za kutosha kuweza kutoa zawadi mbalimbali, na mtaweza mkaona kwamba tuna zaidi ya zawadi 26 zitatolewa kwa upande wa uchezaji wa amateur, na utaweza kuona kwamba wachezaji wa kulipwa na wao watakuwa na karibia wachezaji zaidi ya 6 au 7 watakaopewa zawadi zao hapo kesho tutapokuwa tunafikia kilele cha mashindano haya.
Kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa Watanzania ambao wanasita kujiunga na mchezo huu wa gofu?
Mchezo wa gofu umekuwa ukitafsiriwa vibaya kwamba labda ni watu wenye uwezo tu, lakini kama mnavyoona hapa wanaocheza ni watu wa kawaida kabisa. Ni mchezo ambao mnaweza kuona kwamba watoto hawa, kuna watoto wengine hapa ni yatima, lakini wanalelewa na vilabu na wanacheza. Kwa hiyo sio kwamba eti unachezwa na watu ambao walio na uwezo. Kwa hiyo unachezwa na watu wa umri wowote. Ndio mchezo pekee ambao unaweza ukachezwa na mtoto, unaweza ukachezwa na mtu mzima. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania waje kucheza mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu ni kama michezo mingine, lakini tunawahamasisha zaidi watoto wadogo.
Na Watanzania wakufahamu, wewe ni umesimama kwenye nafasi gani kwenye shindano hili, na vile vile ukiwa kama miongoni mwa wachezaji, shindano umelionaje? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Subira Hilgard Gudadi, natokea CRDB Bank. Niko kitengo cha miradi pamoja na milk. Kwenye shindano hili nimekuja kama mchezaji, lakini pia kama benki ambayo ina sponsor mchezo huu. Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, wachezaji wengi wamejitokeza, watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, na kwa kweli inaonyesha jinsi gani mchezo huu umekua na unaendelea kukua. Nashukuru other sponsors ambao wameendelea kusponsor sisi kama wachezaji, na kwa kweli tumeendelea kufurahi na kufurahia mchezo huu, especially viwanja vya TPC.
Baada ya kushiriki shindano hili kwa upande wa mwakilishi wa dhamini na vile vile mchezaji, matarajio yako ni yapi kwenye mashindano mengine ukiwa kama mdhamini na vile vile kama ukienda kushiriki?
Kama mchezaji nitaendelea kucheza, kushiriki, kucheza michezo mingi zaidi ili kuendelea kuwa mzuri, lakini pia na imani sisi kama benki tutaendelea ku sponsor mchezo kwa sababu tunaona miaka kadri inavyozidi kwenda wachezaji wengi wanaongezeka. Kwa hiyo tunaamini kwamba wateja wetu wengi ambao wanashiriki mchezo hii wanaendelea kupata fursa ya kujumuika pamoja na kuweza kuenjoy. Lakini pia inatupa muda wa kukaa na pamoja na wateja wetu ambao kama benki tunawahudumia, kuweza kujua mahitaji yao mbalimbali na kuendelea kuwa support katika biashara mbalimbali ambazo wanafanya. Kwa hiyo kama benki tutaendelea, na nadhani tumeanza na mipango mizuri sana imewekwa kwa ajili ya kuendelea kusponsor mchezo huu wa golf.
Licha ya kusema kwa wachezaji ama wito wa wachezaji kushiriki mashindano haya ama mchezo huu wa gofu unaongezeka, kuna wale ambao Watanzania wanasita kujiunga na mchezo huu wa gofu. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia?
Kwa kweli mchezo huu ni mzuri, mchezo huu ni mzuri sana, ni refreshing. Unaweza kama nilivyosema, Unakutana na watu mbalimbali, hauna tabaka. Nadhani kila Mtanzania ana uwezo wa kucheza. Nadhani leo mmeona watoto wengi sana wameshiriki. Tumeona juniors wengi sana kama mlivyoona, hawalipi chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba ukishaonyesha interest ukaja tu kwenye viwanja vya mchezo huu, kuna gharama ndogo ndogo za hapa na pale, lakini ni kama michezo mingine kama football au kama netball. Kuna gharama ndogo ndogo, huwezi kusema kwamba itakuwa bure, lakini ni mchezo wa kawaida kabisa na sio wa matajiri kama ambavyo watu wameuweka. Kwa hiyo na wa encourage sana Watanzania wengi waweze kushiriki. Ni mchezo mzuri sana, unafanya mazoezi lakini pia una refresh mind especially weekends kama hizi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana kama nilivyosema. Unafanya unakutana na watu wengi sana ambao most of the time kama nilivyosema mnakutana maofisini, kama nilivyosema mnatembeana kwenye kazi mbalimbali, lakini mnapokutana kwenye mchezo basi inakuwa ni viburudisho zaidi na mnafahamiana zaidi.
Mtazamaji wa Golf Tanzania na Jemedari TV, kama ulivyomsikia hapo Ali Mcharo, vile vile George Sembi kutokea hapa TPC Golf Club, na ambao wamefungana kwa siku ya kwanza kwa wachezaji wa Ridhaa kwa mikwaju 73 wote. Vile vile umemsikia Nuru Molel ambaye ni mshindi wa kwanza kwa wachezaji wa kulipwa kutokea Arusha Gymkhana. Vile vile umemsikia hapo nahodha wa klabu hii Jafari Ali, na vile vile mwakilishi kutokea benki ya CRDB Subira Helad. Kwa namna moja ama nyingine amesema ameridhishwa na mwitikio wa wachezaji wote ambao wanashiriki katika shindano hili. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi ungana nasi siku ya kesho tuweze kujua nani ambaye ameibuka na kidedea ama ameibuka kidedea kwa siku ama kwa shindano zima hili la TPC Open 2023. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV.